Ni Amplifier ya Clouds FM kwenye Friday ya 4, usababishaji wa 4 kwenye August 2023 baby. Ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo hapa pale pale, Frida Amani kama dawa kama sawa, na hii ni time ya page number 1 in the house. Tunaye nani in charge mwenyewe? Vido Vidonga. Vido Vidox is in the house kwa ajili ya page number 1 entertainment za ndani ndani viwandani.
Aha.
No.
Nataka nimpe ofa Smirnoff. Birthday girl.
No.
Kwanza happiest birthday kwa Frida
Ah, sitaki, sitaki,
Amani.
Amani.
sitaki, sitaki.
Yo!
Yani sitaki kwa kweli.
Kwa nini?
Asante Vido. Yani me, I'm only dealing with you. Yani you're the only person I know right now. Huyu jamaa mwingine, no, no, no. I'm only dealing with you. Yes, Vido ndio.
Wanasemaga nini?
Ah, yes.
Good things takes
Alikusahau kumbe.
Amenisahau wallahi.
time.
Hey.
Yes, Vido ndio. Ana roho mbaya huyu kijana huyu. Muoneni vivi. Ehe.
Mimi nafuata ule msemo wa wazungu unasema good things takes time.
Ah, ah, tutaki bana. Ehe, Vido.
Kumuishi mtu birthday itaki muda.
Yani kwa kweli, yani ndo time gani?
Sasa kuishi sinategemea.
Ah, no.
Eh?
Yeah, tunategemeana,
Anyway, thank you.
Huenda ana zawadi kubwa labda.
tunatofautiana.
Ah, na zawadi yoyote sinamjua.
Unaweza ukashuka chini hapo kuna GX 300.
We.
Yep.
Nimestaki. We, mtanibeba. Yaani hebu usinipanikishe, nikafa.
Anyway, ngoja nisogee sana. Mimi unajua mimi sipendagi pia kuongea.
Of course, of course.
Kwa hiyo acha matendo yafanye kazi.
Na umri ndo siwezi kusema, lakini ni umri wa shangazi.
Una miaka mingapi?
Yaani tayari ni shangazi, ni shangazi kwa marafiki zangu wengi ambao tayari wameshapata watoto. Lakini pia ni tayari ndo umri ambao tabia za kishangazi zinaamka.
Kumi la ngapi?
Hiyo kumi la ngapi inakuwaje? Kumi la ngapi inakuwaje?
Kuna kumi la kwanza, kuna kumi la pili, afu na la tatu. La kwako la ngapi?
Ili la pili.
No.
Ah, okay, ndo hiyo.
Hujafika lile la tatu kumbe.
Hapana, bado sijabarikiwa.
Ah, okay. Basi bado.
Ah, tayari time imeenda. Niko kwenye age ambayo ni proper kabisa yani. Yani ni age ya mwanamke ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima. Yani I'm already a woman. Like come on.
Umevimiliki vile ambavyo uliota?
Not vyote.
But sehemu yake unavyo.
Yeah, na namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Sio watu wengi wanafikisha umri ambao nimefikisha.
Umeishi ndoto yako?
Na of course I'm living my dream. Yani that's the most of it.
Nice.
Yani I'm happy kwa sababu naishi ndoto zangu.
Tukajua uko part time, usije upo huku tu.
Yeah, of course.
Kwa kukosa ajira.
Naishi ndoto zangu kweli. Naishi ndoto zangu kwa kweli.
Hongera sana.
Yeah. Yani sikuwahi kutegemea kwamba nitakuwa naishi duniani kwa kuongea. And that's a good thing. Yani I make money by talking and singing and rapping.
Unalipwa kuongea.
Nalipwa kuongea, you get it? So that's good for me.
Nice.
Yeah, yani ni watu wachache sana unajua wanatimizaga ndoto zao kwenye level hii, eh?
Kabisa.
Kuna mwana mmoja ameniandikia anasema ana share birthday na Frida Amani, na anasema katika vitu ambavyo hakuvitegemea ni yeye kumiliki gari lake na kuliendesha Dar es Salaam.
Oh, happy birthday.
Alikuwa anasikiaga da kwenye bomba tunasikia redioni.
Unaona mambo kama hayo. That's a good thing.
Watu wanaishi ndoto zao.
Yeah.
Tunaishi ndoto. Bado hatujafikia, bado yani kuna of course vile tunavyovitaka zaidi na zaidi na zaidi. Na naamini Mungu atatupatia.
Inshallah.
Amen.
Kwenye miaka yake hiyo ambayo ametimiza Frida, ni muongezee na mingine nyuma, miaka zaidi ya 30 nyuma.
Yeah.
Kulikuwa kuna wakali ambao walikutana kwenye career. Mmoja wapo anaagwa siku ya kesho katika viwanja vya Leaders Club, na watu ambao wako kwenye industry ya Bongo Flava waliomba ifanyike kwenye ukubwa ili wapate nafasi ya kumwaga vizuri kwa yale mazuri aliyofanya.
Yes.
Yeah.
DJ Stevie B.
Namzungumzia DJ Steve B, yes.
DJ Skills.
Yeah. Sasa Steve B wakati miaka 90 huko 92, 93 wakati anapambana alikutana na mwamba mmoja ambaye alikuwa ni yani walikuwa kama family friends ambao walisoma wote, anaitwa Boni, naye alikuwa ni msanii wa kurap ambaye alifanya muziki kwa kipindi hicho kwa pamoja, na yeye ni miongoni mwa watu wa kwanza walimshauri DJ Steve B kutumia ile jina ambalo ndo tunalisikia leo la Steve B.
Yeah. Uh-huh. Mm-hmm. DJ Stevie B, DJ Skills.
Yes.
Ah, tayari kabisa.
Bonge moja ya jingo ilikuwa.
Noma sana.
Sasa wakati kesho watu wataenda kumwaga pale kwa mara ya mwisho, natamani sana umsikie jamaa akishare moment za mwisho ama vile ambavyo alifahamiana na Steve B enzi hizo kipindi, na kwa sababu naye ameokoka unajua Alitangulia kuokoka akafuata Steve B.
Okay.
Sasa sikia maana hii jina Mbondo leo limekuja mpaka kwenye ulokole.
Jina la kuzaliwa ni Boniface Themistocles Kalemela. Jina la usanii ni Boni Harmony kutoka kundi la Afro Rain. Steve B alikuwa classmate wangu, alikuwa mbele yangu darasa moja.
Ila kwa sababu mimi tulikuwa the same school, lakini mimi nilikuwa tayari nisha blow up kwenye muziki na alikuwa anapenda kufanya muziki. Kwa hiyo tukawa tumeshaunda urafiki. Steve alikuwa ni mtu ambaye yuko talented, ni mtu ambaye alikuwa ana very skills, ana vipaji mbalimbali, alikuwa ana uwezo mkubwa shuleni, wapi, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukawa marafiki, tukaanza kushare idea mbalimbali za muziki na nini, na yeye alikuwa anapenda muziki na nini. Baadaye akaniambia na mimi na crew yangu tunataka kufanya muziki, na naona na watu wengi wananiita Mace, Mace, kwa sababu na wananifanisha na Mace. Nikamwambia hilo jina kidogo unakuwa kama alipendezi, sababu unakuwa kama umeligeza sehemu. Kwa nini usitengeneze jina lako mwenyewe? Sababu naona kama mistari yako inakuwa kama spiritually kidogo na nini. Kwa nini usijiite Steve the Bishop? Akasema mzee, Steve the Bishop tena mzee. Nikamwambia wewe ukisema Steve B. Lakini baadaye akaniambia wewe unaitwa Bonnie Harmony, Paul B. Mbona nyinyi wengi mna BB kwenye group lenu? Sasa basi na mimi ngoja nijaribu hilo B. Basi ndo likaanza kusonga, ndo basi B B akawa Steve B mpaka leo watu wakawa wanamjua kwa Steve B.
Wewe ndio ule bishop. Kwa nini mlimwambia wewe bishop?
Nimeita Bishop sababu unajua kwenye hip hop ya zamani tulikuwa tunafanya ni kama ni preachers. Unajua hip hop ya zamani ilikuwa iko kama muziki wa hip hop ulikuwa ni kufundisha, kuelimisha, wanaongea vitu mbalimbali, lakini kidogo ilikuwa na kuna ka udini ndani yake unajua. Kwa hiyo kuna mistari fulani ya dini dini fulani hivi. Nikamwambia na Bishop itakufaa, sababu utakuwa kama ni mtu fulani wa kupreach. Kwa hiyo akalipenda ile jina, lakini kumbe lilikuwa lina maana yake mbele huko.
Tukamwona akaingia kwenye wokovu kweli.
Baada ya miaka mingi sana Steve, mimi na yeye tulikuwa tuko kwenye maisha ya kidunia, DJing nini, mambo mbalimbali, lakini brother yake ni mchungaji. Alituhubiria sana kuhusu mambo ya kuokoka na ile kitu tunaona muda bado. Lakini ikafika muda jamaa akaokoka na kweli akawa mtu wa Mungu sana na akamjua Mungu sana. Basi yule akawa bishop kweli. Sababu jamaa kweli akawa anafundisha neno la Mungu saa zote, atakuandikia message za Mungu, atafikutana na washikaji, anahubiri nini nini. Nikaona kumbe ile jina langu lilikuwa na future.
Umemsikia eh?
Yeah.
Kwa kumwanzishia ile kwamba Stephen Bishop ile na mwamba kweli akaja kuwa mtu wa Mungu, baadaye akawa anawashauri wenzake namna ya kufanya.
Yeah.
Ana mengi ameshare namna ambavyo hata ile mziki kufanya kipindi anavyokianzisha cha Bongo Flava, wanavyofanya wote harakati, makundi yanavyoanzishwa, baadaye zinakuja kutokea bifu na hata mpaka wanaacha mziki. Zote hizo ameshare.
Nice.
Tutaziweka YouTube kwa urefu zaidi, tutakuja kuzitazama kwa kuona. Ila anavyozungumza naye tayari kule nyumbani kwao Kibamba kuna ratiba inaendelea ya ibada, kuna ibada fupi inafanyika pale, lakini kesho pale Leaders Club watu wengi wataenda kumwaga, haswa wasanii watakuwa na ratiba yao, kuna vitu watafanya. Baada ya hapo kutafuata ibada then mazishi yatafanyika makaburi ya Kinondoni.
Okay.
Rest in peace.
Rest in peace, Steve.
Rest in peace, Stevie B.
Yes, nimalizie na list ya wasanii wa kike ambao wameongezeka kwenye migahawa,
Wanamiliki restaurants.
restaurant, yani
Yeah.
Nice.
mamalishe.
Mm-hmm.
Tuliona Shilole na Isha na Isha Buheti. Sasa hivi
Unataka kusema Manula?
niache.
Hello.
Tukaja tukamwona Malkia Karen. Je, Malkia Karen alichokifanya anauza juice lakini ameweka kuna mishikaki, kuna nini, yani hivyo. Yani hauli hivi hivi.
Yeah.
Sasa hivi amekuja Isha Mashauzi. Isha Mashauzi alikuwa anapika lakini alikuwa anapikia nyumbani. Akaamua kufungua mgahawa sehemu kabisa ambapo sasa hivi nyinyi mkitaka kula njooni hapa. Na kwenye uzinduzi alimwalika waziri Dorothy
Nice.
Yeah.
Gwajima, ambaye waziri si mnamjua na yule mume wake.
Yeah.
Na mume wake walikuja wameshikana mikono, wamependeza balaa, unaelewa eh?
Yeah.
Hatari.
Wametoka mtoko.
Naam.
Inanikumbusha vile kipindi kile cha corona ambapo walikuwa wanajifukiza pamoja. Basi nasikia wakaja, yani nina fulani afu ni Kinondoni unajua eh?
Yeah.
Sema mama yetu Dorothy tunaye sana. I love her yani.
Mimi namkubali sana. Yani alivyoshuka vile ni ukiwaona afu ni Kinondoni wamekuja, yani sio unaelewa.
Unyama.
Yeah.
Alafu aliambatana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, wakaambatana na viongozi wengine. Kwa hiyo yani ile kusimama kwenye rally ilikuwa poa, lakini ile ni kwa sababu ya uhusiano mzuri wa Isha pamoja na waziri. Kwa nini?
Mm.
Mara nyingi hata waziri alipokuwa na zile kampeni anaenda vijijini, Isha alijitolea sana pia, anazunguka kule, anaimba, anaperform, anaeleza wanawake kuhusiana na issue za kimaendeleo na jinsia na vitu vyote. Kwa hata alivyofanya hili la kuthubutu, waziri naye akasema hapana, tunahitaji kuwaunga mkono na aina uwekezaji aliofanya. Amewekeza kiasi gani na ni yeye mwenyewe ndo anaingia jikoni, majibu yote anatujibia Isha.
Mimi napika chakula kizuri sana sana, kwa sababu naingia mwenyewe kupika, na ndio maana umeona nimeshindwa hata kufanya makeup. Siwezi kutoka kwenye moto alafu uende ukaitafuta poda ilipo. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimeviacha, sina nails, sina nini, sina makeup. Hii yote ni kuwaonyesha watu kwamba niko tayari na niko tayari kuwahudumia na naingia jikoni kupika na sio kuingia na kutoka kama paka.
Huu uwekezaji umetumia muda gani
Takriban mwezi mmoja.
kufanya kila kitu ambacho na umegharimu kama kiasi gani?
Yes. Mtihani wallahi.
Mtihani.
Lakini bila kuongea uongo, mimi yake ni mtu ambaye ni black and white. Hapa nimewekeza kama zaidi ya milioni 60.
Milioni 60.
No, milioni 75.
Milioni 75.
Kwa sababu mwanzo nilifungua mwezi wa Ramadhani, ilikuwa ni katika kuangalia watu watanipokeaje. Watu wamepokea vizuri, kwa kuwa kuna marekebisho, kuongeza maeneo na nini. Kwa hiyo hivi juzi juzi tu nimetumia milioni 25, wakati mwezi ya mitatu au minne iliyopita nishatumia zaidi ya milioni 50 katika kuweka kila kitu hapa.
Hili ni eneo la wazi eh?
Hili eneo lilikuwa na baa zamani. Panaitwa Shentemba, lakini hapa kulikuwa na baa ina majina mengi. Wengi wao wameshindwa, lakini mimi nimekuja katika kuweza kuleta kitu cha kisasa zaidi. Kwa hiyo nimepata support kwa wenyeji na nini na nini. Kwa hiyo ukiona zamani, nitakupa video. Ukiona zamani na sasa hivi utaelewa ninapokuambia kama nimewekeza zaidi ya milioni 75.
Unapika mwenyewe?
Yes, na ndio maana unaona nimevaa. Sijavaa hivi kama fashion.
Safi. Sikutakia kila la heri and all the best.
Thank you so much.
Namuelewa?
Unamuelewa eh? Mwimba taarabu huyu.
Yeah.
Niliona pia kitu ambacho kilinifurahisha ni kwamba wakati anaposti kuhusiana na mgahawa wake, Shabueti alimwambia karibu.
Nice.
Yaani kama alimpokea.
Okay.
Hakutaka kufanya, unajua Shabueti amekuwa kwenye mvutano sana na yani watu wanawashindanisha niseme.
Mashishi.
Sababu huenda labda wao mara nyingi wanakiri mimi sina shida, sina shida. Na Shilole. So shaisikia?
Yeah, tumeonaona walikuwa kama kuna, yani sio wao lakini watu wana mara sijui kamfuata kijito nyama, sijui nini, tulisikia hizo sana.
Hivyo. Kwa hiyo lakini huyu alivyoingia tu kwenye chakula, niliona kuna comment ya Esha mwenyewe akamwambia karibu, yani akimkaribisha akimpokea. Kwa sio issue kuwaona hao wote wanaimba.
Nice.
Huyu anaimba taarabu japo ina bongo flavor anapika. Shilole anaimba bongo flavor anapika. Isha ule mwingine Esha mwigizaji.
Esha ni mwigizaji.
Fresh, imeonekana kama watoto kike wanajua kupika, kwa wanaona yes, ndio.
Mimi mwenyewe pia najua kupika.
Utaanza kuuza chakula?
Nikianza utanunua? Basi sawa, nitaanza.
It depend na utamu wake.
Yaani unajua chakula ni wateja. Kama nitawapata, nikupata wewe Millard utanunua?
Atatulazimisha huyu kula chakula hata kama kibaya.
Ah, si.
Lakini jiji la watu wasiopungua milioni 6 nadhani.
Yes, alisema mkuu wa wilaya.
Yeah. Yani naona bado keki bado ni kubwa sana.
Of course.
Yeah. Lakini hapo inategemeana sasa na product zako, inategemeana na ubora wako, ufundi wako ndo unakuja hapo sasa.
Sijichanganya.
Sasa hapo msinijaribu.
Kwa sababu kuna sehemu mimi kula nyama, baadaye nikaomba dawa ya maumivu ya kichwa kwa sababu nilitafuna sana.
Kama ilikuwa ngumu, Big G.
Ilikuwa ni ngumu kusema ukweli. Lakini sio kwenye hizi, sio kwenye restaurant za wasanii.
Umenikumbusha mbali sana.
Ilikuwa sehemu nyingine. Sasa nikawaza da, sasa kama ndo mshikaki huu itakuwaje mzee?
Yaani umenikumbusha mbali.
Yaani
Niliwahi kwenda kwenye hotel na mimi pia nikapata nyama.
yeah. Ehe.
Lakini sasa ile nyama nimeitafuna muda mrefu, afu niko na watu ambao ndio kuna userious fulani tunazungumza. Nimeitafuna, nimeitafuna, akili yangu kaniambia Frida utoboi. Sasa ile nyama ni kubwa, nikabidi niimeze, ikanikaba hapa, niweza kuteseka na maji.
Wewe.
Yaani, I will never forget that. Kwa kweli, hebu tuchemshe nyama vizuri hata kama.
Biashara za kula nyama na toothpick wapi na wapi?
Hebu tuchemshe nyama vizuri.
Haki ya Mungu.
Unakula nyama afu unatoa, unakula nyama unatoa na kijiti. Yeah.
Noma sana.
Bana, leo tuishi hivyo tukasherehekea birthday ya mwanetu.
Naam.
Mwaliko wapi sasa? Tupe kodi.
Mimi ndo nawasubiria ndugu zangu hapa. Changisheni basi hata mnipe 10,000 10,000. Hata 10,000 10,000 hapa, 10,000 mchana, wewe 10,000, Millard 10,000, 10,000 basi. 10,000 ushinde. Ah, mashallah, natoa ole wako. Ah, oh!
Millard kwa niaba CEO anawakilisha wengi.
Sio 10,000 10,000, 10,000, live live.
Eti msichana anatuwakilisha.
Hiyo ichukuliwe nikiwa nachangisha 10,000 10,000.
No, namtafutia nyingine. Ngoja tumalize nani hapa. Namtafutia hii ndogo sana.
Millard.
No, I'm telling you.
Hiyo ndo utakuwa unipe.
Ah, no, hii inakupa lakini okay.
Sasa nipe basi nitakulia, nianze nayo hiyo kwanza kushikia.
Ah, chukua hiyo.
Yes, yes.
Oyo. Ngapi? Sema wasikia waone.
Hii hapa ni 25,000 sofa, ila ni ambayo atafutia nyingine. Sasa vipi Vido?
Ametulipia huyu kwa niaba. Hapo kuna hela yako yake, kuna hela kalipa kwa niaba ya Amplifier.
Hajalipia hapana, 10,000. Toa 10,000 bana hapo Vido. Vido 10,000 bana. Unajua Vido watu wote wanasema wewe ni tajiri.
Kila mtu atabeba.
Msalaba wake.
Basi sawa.
Mabibi na mabwana. Nyinyi mimi najua kuomba hela. Imagine mwafosi vijana watu sio watakula nini leo. Mashallah.
Whoa.
Hello.
Basi sawa.
Mshana unashuti lakini 10,000 baba. 10,000 vipi?
Eh bana, eti enjoy ukurasa wa kwanza au sio?
No.
All right. Ikumbatie Clouds, sisi tuko hapa bado sana mpaka saa 12 jioni.
Edwin, ni birthday yangu babangu, naomba 10,000.
Jileta.
10,000, nachangisha 10,000. Hiyo hiyo. Hello, mimi niko vizuri. Anyway, haya.
Dai bana, umesichukua. Mimi sina haja tena hata kuongeza.
Unaongeza kaka. Kama tumekubaliana unaongeza.
Basi sawa.